Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, on mic host wako mpendwa sana hapa Graphic Raoli aka TDO Monge. Nina moja kati ya piskali hapa na moja kati ya mwimbaji hapa, mdada mahiri sana, makini sana, kutokea kwenye Free Methodist Church hapa sekta ya ngapi ile?
Ya kwanza.
Sekta ya kwanza. Tutakwenda kujua kazi zake, maana najua umeshamwona kwenye album zao kaza wa kaza. Walipiga album yao ya kwanza, ilikuwa inaitwa tena ile album yao ya kwanza?
Faraja ya Moyo.
Faraja ya Moyo. Walipiga ya pili tena ndoaje?
Siwezi kushindana nao.
Hawezi kushindana nao, siwezi kushindana nao. Tulimwona kwenye zile album zote mbili alitamba sana na kazi zake bado tunaendelea kuziona, na sasa hivi ni msanii ambaye anayejitegemea kwa sasa hivi. Pamoja kwamba yupo kanisani, ila anajitegemea yeye mwenyewe kama hivi. Ila tu kuna kitu ambacho nilitaka hivyo tu nikukumbushe dada, kama hapa hivi tunavyomuona bado hatujajua majina yake, ila nitakufisha mpaka utajua majina yake, ila tu twende tu mbele kidogo. Ni mtu ambaye ametokea pale CEPAC OMPT. Alikuwa anaimba kwenye kwaya Winners Classic Mabrand. Kama sisi tunavyojua Winners hawanaga waimbaji wabovu sana. Ni matunda ya ON CEPAC MPT kutoka Winners Classic pale chini ya uangalizi wa kiongozi Solo Mabrandi Goodson Peter. Kuna waimbaji wazuri ambao vile wanaotoka pale, kuna yule ambaye anaitwa Grace Sister G ametoka pale, kuna Blandine La Merveille, kuna Ghislaine Ko. Sisi hatunaga kazi mbovu na tunaga show mbovu, ni CEPAC MPT pale ndo watu wengi wametokea pale, waimbaji wengi kama vile na hawa Winners Classic Sound, najua kazi yao mnajua na mnafahamu, pamoja kwamba wengine wameshaenda sijui wapi Marekani, wengine wameenda Dar es Salaam, wengine wapi, ila ni matunda kutoka pale. And right now tuko naye hapa, tunaenda kumsikia kwa majina haya. Mambo vipi?
Poa.
Sawa.
Ndio.
Mzima?
Ndio.
Kwa jina ndo nani tena?
Kwa majina naitwa Mapendo. Ukitaka unitafute kwa jina lingine YouTube unanitafuta kwa jina la Loveness Daniel.
Okay, anaitwa Mapendo, lakini tumesikia jina lingine la Kiingereza pale Loveness, ndo amesema. Labda ngilituambia Loveness na Mapendo vikoje hapo?
Ni mmoja tu kwa Kiingereza, Mapendo ndo Loveness kwa Kiingereza.
Ya, yani kwa Kiingereza Mapendo ndo Loveness. Kwa hiyo unapomuita Loveness hujakosea, ukimuita Mapendo hujakosea, ila amesema kwenye channel YouTube yake mtafute kwa jina la Loveness Daniel, utakuwa umempata. Hii kazi hii umeanza kuimba, umeanza lini kazi ya uimbaji? Yaani kwenye makanisa kabla haujaanza kujitegemea mwenyewe, umeanza lini kazi ya kuimba?
Mimi mwenyewe sijui, maana niseme nilianza toka utotoni. Maana mimi siwezi nikakwambia eti nilianza leo au kesho, mimi mwenyewe sijui. Nilianza kabisa, yani kwanza kujitambua sasa kwa hivi nishakuwa mwimbaji miaka 10, 12, maana nilikuwa bado niko mtoto. Nilianza mapema sana kabisa, maana wazazi wangu wenyewe ndo kazi yao uimbaji. Yeah.
Ya, alianza mapema sana kazi ya kuimba. Bado angali mdogo sana kule, labda kwenye Sunday school ndo alianza kule Matawale, Mungu atubariki yeye. Ndo alianzia huko, ndio right now amekuwa mtu wa kujitegemea. Labda hivyo ningeliuliza ndoto ya wewe kwanza ni kufungua channel YouTube ya kwako na kuanza kujitegemea mwenyewe. Ili kujaje ili kwamba uanze kazi ya kujitegemea peke yako?
Ilikujaje? Kufuatana na navyoendelea. Ya, kufuatana na navyoendelea natoa albamu.
Album.
Ya, yani tuliwahi kutoa yani albamu ya kwanza.
Album ya kwanza. Waliwahi kutoa album ya kwanza. Tupo naye hapa, ni Mapendo hapa. Loveness, yani anafurahi sana kwa sababu furaha ni nyingi. After na isitoshe tu nikukumbusha kwa leo hivi ni Jumapili, ndio kwa maana amejawa na furaha. Mtoka kwenye upako wa Mwenyezi Mungu, furaha zimemjaa. Usione labda amekosea, hapana, ni upako kwa mwingi. Aha. Mlitoa album ya kwanza na ya pili and then
Kwanza ndio ilianza kunipa kwanza nguvu ya kusema kumbe na mimi naweza nikajitegemea.
Yako.
Yeah, sasa nikajitegemea kwa sauti yangu. Mungu akasaidia tena tukatoa albamu ya pili.
Ya pili.
Yeah. Hapo kwa hiyo ya pili ndio na mimi nikaanza kujitegemea kabisa.
Yes, kuna albamu ya pili ndio kaanza kujitegemea peke yako. Una mdhamini au inakuwaje?
Na mdhamini yupo.
Mdhamini yupo. Yeah, kuna mtu ambaye anaye kudhamini audio mpaka na video. Na zile nyimbo, nani ambaye anaye kutungia zile nyimbo ambazo unazoingia nazo studio?
Mimi mwenyewe natunga tu ule wimbo ambao niliimba wa pili, nilitungiwa na mwalimu wangu. Yeah. Mwalimu wangu anaitwa Fisto Achumbo.
Yeah.
Ndio alitunga wa pili.
Yes, Fisto Achumbo, popote ulipo, Loveness amekupa support kwa sababu Alitunga wimbo and then tena na mkaimba tena na yeye, ndio hivyo?
Ndio.
Kuna chochote kile ambacho ulichomlipa labda kwa kutengeneza ule wimbo mpaka jinsi ulivyopiga naye video, au labda ilikuwa au tu ilikuwa tu ni kwa bure tu, aliamua tu ni kusaidia mwimbaji mwenzie?
Amna, ule ni mwalimu wangu. Ule ni mwalimu wangu.
Mwalimu.
Ya, aliamua kunisaidia, yani anisapoti na mimi nivuke kwanza kidogo.
Aya. Sasa una ndoto gani kwenye kazi ya kuimba? Labda tu unaimba tu ni kwa kufurahisha tu watu, au maybe una ndoto ya kusema ah, kesho na mimi nataka nije kuwa kama vile fulani fulani anaanza kama nini, na mimi nataka niwe kama vile fulani. Una ndoto gani kwenye kazi yako ya kuimba maybe?
Na ndoto kubwa tu sana, Mungu akinisaidia.
Kama yaje sasa?
Yaani ndoto zangu sio hazijaanza leo. Ya, mpaka nimefikia kuanza kuimba za kwangu mwenyewe hazikuanza leo. Ya, na mimi natamani niwe kama, yaani natamanigi sana niwe kama wasanii wakubwa kabisa mimi.
Wakubwa wakubwa. Kama vile kina Rosemando.
Huwa nampendelea sana Christina Shusho sana.
Hey, Christina Shusho, waga unampendaga Christina. Kipi ambacho ulichokiona kwa Christina Shusho na kikakufanya mpaka wewe umpende sana Christina Shusho kama yeye?
Amna, uimbaji wake tu niliupendaga sana.
Uimbaji wake.
Ya. Toka utoto kabisa sijaanza kumpenda leo, nilianza kumpenda kitambo kweli.
Sasa itokee leo hii umekutana na Christina Shusho. Wewe ni shabiki yake na kwa kupitia yeye ndio kwa maana leo hivi umeanza ni kuimba peke yako. Umekutana na Christina Shusho ndio yule pale, hebu mwambie neno moja Christina Shusho yule pale. Anakuangalia na anakusikia Loveness, anataka nikuongea na Christina Shusho. Popote ulipo Christina Shusho, Loveness yuko hapa hivi. Anataka kuongea na wewe, hebu mwambie neno moja Christina Shusho.
Ya, Christina Shusho naweza nikaombea, nampenda sana kwanza.
Nampenda.
Nampenda sana, uimbaji wake naupendaga sana. Ya, Mungu akisaidia huwa napenda siku moja naweza nikapiga naye collab, Mungu akisaidia kabisa.
Yeah! Asante.
Yeah, huwa naomba sana kitu hicho, naombaga sana support yake sana sana kabisa.
Ya, Christina Shusho, popote ulipo umesikia Loveness anahitaji support yako na anataka nikupiga collab na wewe, mambo mengine yaendelee. Mbali na masuala ya uimbaji, wewe ni wa kike. Umeona? Sasa maybe kumetokea mtu ana suruali, mtu ana shati amesema bana, mimi Loveness nataka vile nikakuoe, bado haujafikiria maisha ya ndoa labda, samahani kwa swali, lakini haujafikiria maisha ya ndoa labda maybe.
Bado.
Kwa hiyo bado uko busy na kazi ya Mungu.
Niko busy kabisa na kazi ya Mungu.
Kweli kabisa. Kwa hiyo vijana sasa mabachela kama vile sisi hapa, umeona? Kwa muda tu hapa tunapo simama mimi na wewe hivi, nimekuangalia na tayari hivi nimeshakuelewa for sure, tunakuelewa nasema Loveness binti mzuri anatulia hivi, naweza hapa hivi tu nikamuoa nikamweka zangu ndani kama mimi hapa hivi nimeshakuona hapa hivi natulia. Nimetokea bana, mimi nataka nikakutulie mpaka na mahari, mpaka na nyumbani kwenu. Kwa hiyo kisa tu ni kuimba ndo hawezi hapo hivyo ukanikubalia kweli?
Siwezi nikakubali mpaka nifikie malengo yangu kwanza.
Kama malengo yapo sasa, endapo hayo malengo yameshindikana, utafanya nini?
Yakishindikana hapo sina ndoa, yani hapo nishashindwa sasa. Na yawezi akashindikana kwanza, niseme kwanza kwa jina la Yesu.
Amen. Yaani kwa kufikiria maisha ya ndoa mpaka kwanza uwe umekamilisha malengo yako yote kabisa.
Ndiyo, nimekamilisha kabisa.
Unawaambia nini watazamaji wa Abedi TV?
Ya, nawapenda sana kwanza wote ambao wataangalia hili.
Unawapenda? Yeah.
Ya, nahitaji support yao sana.
Okay.
Pale YouTube kuna wimbo wangu unaitwa Ametenda. Kuna wimbo ambao nimepiga collab na Fisto wa Chumbo unaitwa Bila Yesu.
Ametenda. Bila Yesu.
Yaani nahitaji support yao pale sana kabisa, wani support.
Yeah, anahitaji support wana Abedi TV jicho la nyumbani. Tunajua leo kabisa ni Jumapili na ni muda wa kuelekea nyumbani, au sio?
Ndio.
Ah, okay. Nashukuru sana kwa support yake hapa. Ni Loveness hapa mabrandi. Ulikuwa nasi hapa Abedi TV jicho la nyumbani, host wako mpendwa hapa Graphic Raoli aka TJ Mor, kasi ni moja tu. Subscribe, share, like and comment, utapata update zote kutoka huyu Loveness. Amesema mfollow kwenye channel yake ya YouTube anaitwa Loveness Daniel. Si ndio hivyo?
Ya, ndio hivyo.
Basi tukutane kwenye vipindi vingine.
Abedi TV, jicho la nyumbani.